Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni siku nyingine na wasaa mwingine ambapo unanisikiliza mimi Fabidigo katika sauti hii pendwa ambayo muda wote tunawaletea hizi habari. Naweza kusema msisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini. Subscribe button hiyo nyekundu gusa mara moja tu, alafu kisha gusa kwenye channel unayosikiliza, alafu gonga kengele hapo, weka notification all. Ukiweka all basi endelea kusikiliza habari hii kutoka mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata habari hii ambayo tumekuletea kwa muda huu. Ni habari ya muda mchache ya dakika kama 5, 6, 8 ambazo inaweza kuongeleka kwa kumchambua Mo Dewji jinsi gani alivyorudi Simba Football Club. Kama ilivyo ada, sisi kama waandishi wa habari tunaleta habari kwenye chaneli zetu ili muweze kusikiliza nyie wadau wetu mlio subscribe chaneli zetu. Na kama umesubscribe ni mteja mkubwa, na tunasema mteja ni kama mfalme. Yani wewe ukiwa unatupenda sisi na sisi tunakupenda wewe. Habari hii tunaileta kwa sababu baada ya kuongeleka kwamba Mo Dewji amekosana na viongozi wa Simba Football Club akiwepo wakina Murtaza Mangungu na mashabiki wa Simba Football Club. Lakini sasa tunaweza kusema kwamba Mo Dewji amekuja kwa mfumo mwingine baada ya kuonekana amekuja tena na kusainisha wachezaji kama Elie Mpanzu akiwepo yeye mwenyewe Mo Dewji na wachezaji wengine wale ambao wanahitaji kusajiliwa pia Mo Dewji atakuwepo. Kumbuka Magoli ni kiongozi ambaye yupo upande wa Mo Dewji. Okay, tumeleta habari hii ili muweze kupata vizuri maneno yale yaliyokuwa yanaongeleka kuhusu Mo Dewji. Tunaletea taarifa kwamba Mo Dewji sasa hivi amejionyesha moja kwa moja kwamba yupo karibu na Simba na amerudi Simba na anaonekana kwamba ndo tajiri wa Simba mpaka sasa hivi, kwamba vile tulikuwa nawaza kwamba atakuja Dangote au atakuja mwingine, na jinsi taarifa tulizozipata na kuwaletea kwamba matajiri fulani wananyemelea Simba, basi tuliweza kutoa tena kwamba Mo Dewji ameshinda kwa sababu yeye ni Mtanzania, alafu vile vile tena yeye Mo Dewji yupo karibu na viongozi wa Simba na pia anajua mikakati jinsi gani ya kuingia Simba na kutoka Simba, kwa sababu yeye kuanzia mtoto anajua Simba na vile vile Utanzania wake na kuishi vizuri na wale viongozi ndipo kumfanya yeye aendelee. Chini ya kapeti ilikuwa ni kwamba pale Simba ilipofanya makosa ya kutolewa robo finali, maana Simba hajazoea kutolewa kutoingia kwenye robo finali, imezoea kutolewa robo finali, yani isitolewe kwenye makundi. Kwa Simba ilishindwa kufuzu kwenda robo finali pale walivyotoa draw na Esperance ya Tunisia magoli mawili akiwa anaongoza Simba na magoli yote yakirudi Simba Football Club, na mashabiki wengi wa Simba walikuja na kuongea kwamba Mo Dewji aondoke Simba Football Club kwa sababu ana cha kuongea chochote, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana msaada kwa Simba Football Club. Habari hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwepo na iliongeleka sana mwezi mmoja uliopita, lakini baada ya kutulia tulia pale Simba walipofanya transformation, yani katiba yao walivyoibadilisha, ni inaonekana Mo Dewji amerudi tena na kuonekana mambo mazuri mengi yatarudi. Sasa inaonekana kwamba tutasikia mengi kwa sababu sisi ni waandishi wa habari ambao tunawaletea habari zetu nzuri, lakini kwa fununu fununu tulizozipata kwamba Mo Dewji amekuja na kitu kimoja ambacho kinaonekana kwamba yeye ameanza kwa kumuongeza mkataba Mpanzu, na habari zingine tutawaletea. Mpanzu ameongezea mkataba na kujionyesha kwamba alikuwa na magoli ambaye Magoli ni kiongozi wa Simba ambaye tayari kila timu inapoenda napo manaye Magoli yupo. Habari hizi tunazo pale ambapo tunawaletea ukweli. Sasa kinachofuata ni kitu gani? Kinachofuata ni vitu vingi ambazo vinaongeleka, watu wengi wanajifikiria na kucomment kwamba je, inakuwaje huyu Mo Dewji yupo sasa hivi? Hakuna siku ambayo Simba walitangaza kwamba wameachana na Mo Dewji, lakini ilikuwa ni hasira tu ya Simba kutofuzu kwenda robo finali na mashabiki maarufu wa Simba Football Club walianzisha vikao na kumtukana Mo Dewji kwamba afai, lakini tajiri kama tajiri mkubwa kama Mo Dewji lazima aje kwa vitendo, sio kwa maneno. Ndio maana amekuja kwa vitendo kwa kumwongezea mkataba Mpanzu. Kama Mo alikuwepo wakati Mpanzu anaongezewa mkataba, basi inawezekana pesa ambazo za usajili za kuongeza mkataba za Mpanzu inawezekana ndio hiyo huyo ametoa, ndio maana yupo. Kwa hiyo basi tajiri Mo Dewji anaonekana bado yupo Simba na hawezi kuondoka leo wala kesho, kwa sababu ya maisha haya tunayasema sisi kama waandishi wa habari, inatakiwa tuongee ukweli kwamba Mo Dewji ni shabiki wa Simba kuanzia utoto mpaka sasa ni mdhamini wa Simba, familia yao wote ni Simba Football Club. Habari hii imekuja baada ya yeye mwenyewe kuongea pale ambapo alikuwa anamsainisha Mpanzu, kuongea kwamba yote yaliyoongelewa ni maisha, ni kwamba maisha yanapita, lazima uongelewe vibaya au uongelewe vizuri. Katika habari hiyo Mo Dewji ameongelewa kwamba yeye ndiyo mdhamini mkuu wa Simba na hajatambulika kwamba kuna mdhamini mwingine atajitokeza au atakuwa mbadala au atakuwa kwa niaba ya Simba. Bado hatujapata hiyo taarifa, na inaonekana kwamba viongozi wa Simba bado wanamwamini Mo Dewji kwamba ndiye aliyeitoa nchi Simba sehemu mbaya na kuileta sehemu hii na inayosifika. Kwa hiyo basi tajiri Mo Dewji anaheshimika na kuheshimiwa ndani ya Simba Football Club, na wale mashabiki walikuwa na lalama sana kuhusu Mo Dewji wamefunga mdomo kwa sababu tajiri siku zote anuniwi. Tajiri anuniwi kwa sababu mwenye pesa sio mwenzio. Watu wanatafuta pesa, watafuti maneno. Kama wanatafuta pesa watafuti maneno. Kwa hiyo basi Mo Dewji anaendelea kuwa bora katika Simba Football Club na anaendelea kufurahi katika Simba Football Club na mambo yanakuwa ni mazuri katika Simba Football Club. Taarifa ni kwamba kuna vitu vingi ameviorodhesha ambavyo tutakuja kuvitaja baadaye au kwenye clip itakayokuja, maana hii haina uthibitisho kuhusu yale aliyoyasema, kwa sababu tunataka yaongee kabisa live, ndivyo tuwaletee nyie. Mtetesi ni kwamba kuhusiana na uwanja wa Simba Football Club kwamba ataweza kuongelea hivi karibuni kwamba ni jinsi gani wataanza kujenga. Taarifa hii tunayo, na hapo ndipo ambapo tunasema Mo Dewji amekuja na taarifa nzuri ambazo zinavutia kwa wananchi, kwa Watanzania na kwa wacheza wapenda mpira na Simba kwa ujumla. Asante sana, kama vile ambapo umenisikia ndivyo taarifa ambazo zinakuja kuhusiana na Mo Dewji. Mo Dewji amekuja tena Simba, ni tajiri wa Simba. Tajiri Mo Dewji aondoke katu katu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo Fabidigo katika Fabidigo TV.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.